Karibuni wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo imekuwa karibu nanyi mara kadhaa kuwaletea makala mbalimbali zinazogusa nyota, maisha na elimu ya maumbile kwa ujumla. Baada ya kupotea kwa kipindi kirefu, na hii ni kutokana na changamoto mbalimbali tunazokutana nazo kwenye maisha, tumerejea rasmi kwenye ukurasa wetu huu ili kuendelea kupeana maarifa na kufunguana ufahamu katika swala zima la elimu ya nyota na maumbile. Nianze kwa kukuuliza swali. Je, unahisi nyota yako imeibiwa? Nyota yako imefungwa? Nyota yako haieleweki? Au unaiona nyota yako haina mvuto? Inawezekana kuwa ugumu unaopitia kwenye maisha yako unatokana na nyota yako kuibiwa na kutumika mahala pengine. Inawezekana kuwa nyota hiyo inatumika na mtu au inatumika kwenye biashara ya mtu. Tabu inakuja pale ambapo kila unachokipanga kinakuonyesha kitafanikiwa, ila baadaye unajikuta unaingia uoga akilini mwako na kufikiria kuwa hautaweza kufanikiwa. Inawezekana kuwa ugumu unaopitia kwenye maisha yako unatokana na nyota yako kufungwa kimazingara. Unafanya kazi sana lakini daima hauoni faida yake na ni kama mifuko yako imewekewa chuma ulete. Unabaki na maswali kichwani mwako, unajiuliza hii pesa imeishaje? Nimetumia nini? Nimenunua nini? Unajikuta unabaki na maswali yasiyo na majibu. Nyota yako imevurugika na haieleweki kabisa. Neno linalotoka kwenye kinywa chako limekuwa halina thamani mbele ya watu wengine. Unadharauliwa mpaka na watoto uliowazidi umri. Kama ni kazini kwako, basi wageni wanapandishwa vyeo, wewe uko pale pale na hakuna anayekufikiria wala kujali uwepo wako. Nyota yako haina mvuto kabisa, yaani ulipo wewe ni majanga tu siku zote. Biashara zako haziendi, wenzako wanapiga hatua kibiashara, wewe unarudi nyuma, ilhali bidhaa zako ni bora na pengine hata kuwazidi wafanyabiashara wenzako. Hebu tambua kuwa zipo sababu nyingi zinazopelekea wewe kuwa kwenye hali hiyo. Kuwa makini sana na ujichunguze utaratibu wa maisha yako ukoje. Angalia aina ya marafiki wanaokuzunguka. Angalia ndoto unazoota usiku. Je, hauoti ndoto kabisa? Na kama hauoti ndoto kabisa, je, ni kwa nini? Wacha nikueleze jambo kidogo. Kumbuka kuwa ndoto zote unazoota hupitia katika mfumo wa utawala wako. Ndoto inaweza kuwa taarifa au onyo kwenye maisha yako. Na ikiwa huoti ndoto, basi moja kwa moja hapo unapaswa kujua kuwa kuna tatizo. Na hilo tatizo linaashiria huna mawasiliano na utawala wako. Na hii mara nyingi huwatokea wale wenye vifungo vikubwa vya nyota. Hali hii hutokea pindi ambapo watu wabaya wanapotaka kubadilisha mfumo wa nyota yako ama kukufunga na kuichafua nyota yako. Basi wao huanza kwa kuvamia utawala wako. Baada ya kuifunga milango ya taarifa kwenye utawala wako, hapo ndipo ndoto zitapotea kabisa, unajikuta hauoti. Au hata kama unaota, basi hakuna utakachokikumbuka. Baada ya hapo wanapata nafasi ya kuifanya kazi yao ipasavyo. Utajikuta unapata ugumu sana wa kupokea taarifa au onyo au katazo. Baada ya muda mrefu kupita, utajikuta hauelewi mlolongo wako wa maisha unaendaje na haujui wapi pa kuanzia na wapi unapoelekea. Naomba ufahamu kuwa siku ulipozaliwa kuna utawala ulijengwa ndani yako, na utawala huo ndani yako ndio huitwa nyota. Katika nyota yako kuna mlolongo wa maisha yako yote tokea kuzaliwa kwako hadi siku utakapoingia kaburini. Na hakuna mwanadamu anayeweza kuishi nje ya nyota yake. Kila mmoja huishi ndani ya nyota yake, na inategemea uimara wa nyota yako ili kupata kuishi vema. Nayo nyota huishi katika ulimwengu wetu wa kiroho, na kila inapokuwa imara na kuwa bora ndivyo sisi katika miili yetu tunapata matokeo sahihi. Maisha yanakwenda kasi sana, lakini asilimia kubwa ya watu tunaishi na vifungo, huku wengine wakiishi bila nyota zao halisi. Na kibaya zaidi, watu huvaa pete zisizo sahihi kabisa katika mfumo wa nyota zao, huku wengine wakiishi na chale chafu kwenye miili yao, na wengine huota ndoto za kuingiliana kinyume na maumbile, kitu ambacho ni tatizo kubwa sana. Chukua hatua mapema. Leo nitakupa zawadi ya huduma ya kwanza ambayo itakusaidia kupunguza ukali wa tatizo lako. Kisha kabla hawajakuongezea kifungo au kuichafua tena nyota yako, fanya haraka sana kutafuta suluhisho la kudumu la tatizo lako. Katika kipengele hiki naomba unisikilize kwa makini sana na ufuate yale nitakayoyaelekeza kama ambavyo nitaelekeza. Na ikibidi chukua hata kalamu na karatasi ili uweze kuandika kwa usahihi na kufuata yale nitakayoyasema. Unatakiwa kutafuta vitu hivi nitakavyovitaja na kuvitumia kwa usahihi. Naomba uwe makini sana. Tafuta majani ya kivumbasi kwa kiasi cha kutosha. Andaa chumvi yako ya mawe punje 7.
Tafuta maji ya bahari ya kutoka ujazo wa kikombe kimoja. Tafuta kipande cha jani la mgomba. Tafuta majani ya ndimu yawe 7. Hapa naomba unielewe vizuri, sio maganda ya ndimu, ni majani ya ndimu. Tafuta majani ya mbaazi yawe 7, na vile vile andaa sarafu za shilingi 500 ziwe 6, kwa maana ya shilingi 3000. Nisikilize kwa makini sasa namna ya kuvitumia hivi vitu. Kumbuka ni majani ya kivumbasi, chumvi ya mawe punje 7, maji ya bahari ya kutoka kikombe kimoja, robo ya jani la mgomba, majani ya ndimu yawe 7, majani ya mbaazi yawe 7, na shilingi 500 za sarafu ziwe 6, kwa maana ya shilingi 3000. Vitu hivi ukishavikusanya utavitumia kwa namna hii ambayo ninakuelekeza hapa. Andaa sufuria yako na uweke maji lita 3.5. Weka mchanganyiko wa dawa zako kwenye sufuria na uinjike kwenye jiko lililokolea vizuri, kisha uchemshe dawa hii kwa takribani dakika 10. Baada ya dakika 10 kupita na kuwa dawa imechemka vizuri, ipua hii dawa, chuja na uhifadhi maji kwenye chombo safi. Na kumbuka kuwa katika kuchemsha hakikisha umeziweka zile 500 zako za sarafu kwenye sufuria. Baada ya kuipua na kuchuja dawa yako, hizo sarafu za shilingi 500 zitunze mahala pazuri. Dawa hii utaitumia kuoga asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Kisha siku ya 8 toa sadaka ya hiyo pesa ya sarafu uliyoipikia kwenye dawa. Unaweza kumpa mtu yoyote mwenye uhitaji, mlemavu, maskini, mtoto yatima na kadhalika. Lakini vile vile ikikupendeza, unaweza hata kuituma kwangu ili niweze kupata hela ya vocha. Baada ya kutumia dawa hii utaona mabadiliko taratibu. Na ikiwa bado utaona mambo yako magumu, basi jitahidi utumie dawa hii kila mwezi mara moja, walau ndani ya miezi 3. Utaona mabadiliko, na kumbuka kuwa hii ni huduma ya kwanza. Tenga muda wako, mambo yako yatakapoanza kukaa vizuri, tafuta mtu wa kushughulikie kuondoa hilo tatizo lako na uweze kurudi sawa, nyota yako ikae imara na uweze kuona mafanikio ya maisha yako. Asante, tukutane wakati mwingine kwenye masomo yetu yajayo. Bye bye.